Akaambia Noah, "I have decided to destroy all living things." Yaani nimeamua kuangamiza vitu vyote vyenye viko kwa ardhi. Nimeamua kuangamiza vitu vyote vyenye viko kwa. Unafikiria hivi vitu vyote vilikuwa nini? Nani anajua? Living things ni kina nani na nani? Vitu vyenye viko na uhai ni nini? Nani anaweza tupea moja?
Monkey.
Wanyama, ehe. Binadamu,
Ndege.
ndege,
Gari.
miti. Ah, hiyo haina uhai. Yes. Yes. So Mungu akaambia Noah, nitapanguza kila kitu.
Helicopter.
Fanya, fanya. I will wipe out everything. Sema hivyo, wipe out everything. Fanya few. Few. Yaani atatoa kila kitu. Atafanya nini?
Atatoa kila kitu.
Na akaamua kutuma maji. Sema maji.
Maji.
Fanya hivi, maji.
Maji.
Maji. Hii inaitwa floods. Inaitwa nini? So Mungu akatuma nini? Floods. Mungu akatuma nini? Mungu akatuma nini? Floods. Na kabla Mungu atume floods, akaambia Noah, "I want you to build a boat." Kuna mtu anaongea pale. Nitakuuliza maswali, ukikosa kujibu utapata kiboko. Akamwambia atengeneze a big boat. Sema a big boat. Fanya hivi.
A big boat.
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 Ambayo ingetumika kuokoa familia ya Noah, kwa sababu Noah peke yake ndiye alikuwa mtu mzuri. Wewe, Noah peke yake ndiye alikuwa mtu mzuri. So Mungu akataka aokoe Noah na familia yake. Nani anajua Noah alikuwa na watoto wangapi? Noah alikuwa na watoto wawili. Ehe, mwingine?
Watatu.
Oh, Noah alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Majina yao? Japheth. Kila mtu aseme Japheth.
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 Ham. Kila mtu aseme Ham.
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 Mwisho Shem. Sema Shem.
Shem. Shem.
Aya, tutaje majina ya watoto wa Noah. Japheth, Ham and Shem. Tena Japheth, Ham and Tena
Shem. Japheth. Ham and Shem.
Ham and kuna watu wanaumauma tu mdomo. Sema Japheth.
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 Ham.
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 Shem.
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 Walikuwa wavulana ama wasichana?
Wavulana.
Eh?
Wavulana.
Walikuwa wasichana?
Wavulana.
Eh?
Wavulana.
Eh, alisema sons. Sons. Watoto wavulana wanaitwa sons. Watoto wavulana wanaitwa. So akaambiwa atengeneze nini? Noah aliambiwa atengeneze nini? Aliambiwa atengeneze nini?
Safina.
A big boat yenye inaitwa ark. Sema ark. Ark. Kwa Kiswahili ni safina. Kwa Kiswahili ni nini?
Safina.
Na akaambiwa alete wanyama wote. Ndio kwa maana tunaimba the zebra, giraffe and kangaroo. Ati tunaimba aje? Sema tuimbe hapo mahali pa the animals. The animals went in two by two. The zebra, giraffe and kangaroo. Kwa hivyo wanyama waliingia wangapi wangapi?
Wawili wawili.
Wangapi wangapi?
Wawili wawili.
Na Mungu akaambia Noah aambie watu kutakuwa na floods. Watu walisikia ama hawakusikia?
Walisikia.
Walisikia?
Hawakusikia.
Hawakusikia. Waliona Noah kichwa hakifanyi kazi, wakacheka, wakacheka, "Eh, unatudanganya, mvua itoke wapi na kuna jua?" Lakini baadaye vile waliingia ndani, Noah na watoto wake na mke wake na wake wa watoto wake, Mungu akafanya nini? Akafunga lango. Mungu.
Akafunga nini? Hebu funga mlango na chapi na kifunguu. Akafunga kochio, akafunga aje? Kochio, akafunga kabisa tiki tiki tiki. Mlango ikafanya nini? Ikajifunga. Mlango ikafanya nini?
Ikajifunga.
Mvua ikanyesha. Sema mvua ikanyesha.
Mvua ikanyesha.
Mvua ikanyesha.
Mvua ikanyesha.
Mvua ikanyesha. Sema 40 days.
40 days.
40 days And 40 nights.
40 days. And 40
Yaani usiku na mchana. Usiku na Kwa siku ngapi?
mchana. 40.
Kwa siku ngapi?
40.
Kwa siku 40. Na hiyo mvua ikamaliza watu wote. Hata ile miti mirefu kabisa ilifunikwa. Wanadamu wote wakafanya nini? Wakafariki kwa maji. Baada ya miezi mingi kukakauka. Ukafanya nini? Ukafanya nini?
Kukakauka.
Na Mungu akaambia Noa anaweza fanya nini sasa? Anaweza toka ndani ya safina. Anaweza toka ndani ya. Na wakati Noa alitoka alifanyia nini Mungu? Wewe ukifanyiwa kitu kizuri unafanyaje? Unasema asante. So Noa alishukuru Mwenyezi Mungu, akamwambia umeokoa familia yangu. Sawa? Na akafanyaje? Akapea Mungu zawadi. Akapea Mungu si huwa tunaambiwa tunatoa sadaka ya shukurani, si ndio? Huwa tunaambiwa tunatoa nini? Hawa watu wa huku wanalala, huwa tunaambiwa tutoe nini?
Sadaka
Ya shukurani. Sadaka ya Mungu akikufanyia kitu kizuri unamtolea sadaka ya shukurani.